Mapenzi yake ataichagua rangi fulani atakayojisikia yampendeza kuliko zile rangi nyingine. Chunga usijifanye mjanja kwa machaguzi yake. Ukisema rangi ni rangi, yoyote yaweza faa. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku? Ndiyo, siku zote ni nzuri, lakini ya saba bora kwake.
Nitawafundisha watu kupumzika siku ya Sabato kama alivyotuagiza Mungu. Nitawakumbusha wote kupumzika siku ya Sabato kama alivyotuagiza Mungu. Nitawafundisha watu kupumzika siku ya Sabato kama alivyotuagiza Mungu. Nitawakumbusha wote kupumzika siku ya Sabato kama alivyotuagiza Mungu.
Mataifa yetu mbalimbali yanazo bendera zake nzuri, wote twaziheshimu. Zipo rangi zilizochaguliwa kuzipamba hizo bendera, pengine nyeusi na kijani, nyekundu na kadhalika. Je, itakuwaje siku moja mtu mmoja kujifanya ujanja na kuzibadili rangi? Pale palipo rangi ya kijani, yeye akaweka nyekundu. Tena pale palipo na njano, yeye akaweka nyeupe. Hivyo akasema rangi ni rangi, hiyo nayo ni bendera tosha. Tafakari sana. Bila shaka mtu kama huyo atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake.
Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana.
Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku? Ndiyo, siku zote ni nzuri, lakini ya saba bora kwake.
Nitawafundisha watu kupumzika siku ya Sabato kama alivyotuagiza Mungu. Nitawakumbusha wote kupumzika siku ya Sabato kama alivyotuagiza Mungu. Nitawafundisha watu kupumzika siku ya Sabato kama alivyotuagiza Mungu. Nitawakumbusha wote kupumzika siku ya Sabato.